Mchungaji Amoni Mwashitete, natoka jimbo la Vwawa. Wakati tunaendelea na mikutano hii ya hadhara, nimeona baadhi ya barua za jeshi la polisi zikisema tusikiseme chama chochote cha siasa. Naomba jeshi la polisi mjue kwamba vyama vya upinzani visipokisema Chama cha Mapinduzi ni sawa na warokole kuto kumsema shetani. Kwa hiyo ni lazima tuelewe hilo. Kwa hiyo naomba msiingilie masuala ya kisiasa. Chama tawala lazima tukichape viboko ili kiweze kuwasaidia hata nyinyi jeshi la polisi. Ninyi wenyewe mna maisha magumu, wananchi wana maisha magumu, Watanzania wanateseka, hata nyinyi bado kidogo mtaanza kutekwa nyinyi wenyewe jeshi la polisi. Kwa hiyo naomba haya tuwe tunayaelewa. Ndugu zangu, mimi najua sio msemaji wa mkutano huu, lakini naomba niseme Chama cha Mapinduzi ni sawa na shetani. Watanzania wote tugeuke kukikemea chama hiki ili kisinyanyase Watanzania. Naomba ndugu zangu, geukeni, badilikeni. Nitamuomba Gwamaka mwaka kesho nitakuja kuzunguka naye kwenye jimbo hili ili aende bungeni, maana nina hamu na nyie watu wa Ileje. Lakini mwisho kabisa, Ileje mimi ni nyumbani. Kama mnavyojua, hata asubuhi nilipofika, nimefika saa 3 asubuhi, nimewahi kwa chifu kule nyumbani kumpa taarifa kwamba baba yangu na mimi kama chifu mtarajiwa niko hapa, endelea kunilinda. Na bahati mbaya yuko kule Tanga msibani ambako mama yetu amefariki.
Wanawake, wanawake tena, wapi polisi na Ikulu tutaingia. Asante sana. Kwa majina anaitwa Joyce Mwanalika, nimetokea jiji la Mbeya. Nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya, nimekuja hapa kwa lengo mahususi. Najua akina mama, akina baba, akina kaka, tunaelekea kwenye serikali za mtaa. Nimekuja hapa kuwaombeni kwa heshima na taadhima, muweze kujitokeza kwa wingi. Muda huu akina mama sio wa kupiga umbea, muda huu akina mama ni kushikamana kwa pamoja. Pale tunapokaa kuongea, tuzungumzie masuala yanayohusu maisha yetu na maisha ya Watanzania wote. Ndugu zangu akina mama, muda huu ni muda wa kuomboleza na kupiga kelele ili sauti zetu zipate kufika kwa Rais Samia Suluhu. Sisi ndio akina mama tunabeba mimba miezi 9, tunazaa kwa shida na gharama ziko nyingi hospitalini, lakini tunasomesha kwa shida. Watoto wetu wanamaliza shule, leo hii wanapopigania haki zao wanatokea kutekwa na kuuliwa. Wakina mama tunabaki yatima. Tunaomba kina mama, sauti hii Samia, popote ulipo, wakina mama tunaomboleza, tunaomba watoto wetu mlioshika huko kizuizini na kuweka kizuizini, kwa sauti hii ya unyenyekevu na yenye uchungu kama mwanamke, naomba muachie. Nawapenda sana, karibuni Mbeya.
Asante sana Dajoisi.
Fanyiwa mbaya. Miongoni mwa watu waliopata madhira ya uchaguzi ule ni pamoja na mimi. Mimi kama kiongozi wa chama wa wilaya nilipigiwa simu kwamba kata ya Chitete kuna mama amepewa karatasi za kupigia kura, imeshatiwa tiki, karatasi ya kura ya wizi. Nikampigia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ileje, akasema acha kupokea maneno ya kinafiki. Hakupita muda nikapigiwa simu na mgombea wa kata ya Ndora, akaniambia kwamba katibu, huku tumemkamata mwizi wa kura, ana kura zilizotiwa tiki. Nilikwenda kule nikiwa nimeongozana na mwenyekiti wa baraza la vijana, mwenyekiti njoo hapo. Tulikwenda kule tukamkuta mgombea wetu wa udiwani wa kata ile yuko pale, naomba uje kata ya Ndora. Tumefika pale tukakuta jeshi la polisi.
Jeshi la polisi wako pale wanaangalia uchaguzi unavyokwenda, na wenyewe wameambiwa kwamba walichokuwa wameambiwa wamedanganywa, waliambiwa kwamba wakala wa Chadema ameiba kura. Kwa gari ilitembea, ilikuwa inaruka, ilikwenda haraka sana. Tumefika pale, nikamchukua mgombea wangu wa udiwani kata ile, nikiwa na huyu kijana wa Bavicha. Msimamizi wa uchaguzi akatukuta pale, akatuambia twendeni mle ndani. Wananchi wale wa kata ya Ndora ni jasiri sana. Tumefika pale tukakuta yule msimamizi wa uchaguzi amefungwa kamba na makaratasi yake ya kura za wizi. Kura hizo iba zilikuwa kura 10, kura 5 za mgombea udiwani, kura 5 zilikuwa za Magufuli mwenda zake. Wanasema tufanye haraka. Sasa ilivyotokea, nataka kuambia kwa sababu hili jambo linaweza likajitokea.
Hivi tena vya Ileje. Kwanza kabisa niwashukuru sana wananchi wa Ileje, hasa mzee wetu baba yetu mzee Mbugi pamoja na wananchi wa Ileje kwa kutuzalia kijana ambaye amelitumikia taifa na anaendelea kutumika kwa uaminifu na kwa ujasiri na kwa uadilifu. Niwapongeze sana watu wa Ileje, nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye taifa hili. Nina jambo moja tu ambalo ni kubwa na niweze kulizungumza kwa uchache. Wengi wamegusia kuzungumza, lakini hatuwezi tukachoka kuzungumzia. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka wa kuchagua viongozi ambao ni viongozi wa muhimu kwetu, na ndani ya serikali yetu hii ni muhimu sana tuwe na wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, lakini na wajumbe wake na kamati zao zote. Na kwa kuwa ni mwaka muhimu sana, ninawaombeni wananchi wa Ileje tuweze kusimama kwa ujasiri mkubwa kuweza kupigana na kupambana, kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuandikisha kwenye daftari la wakazi, lakini pia kuweza kugombea nafasi mbalimbali kwenye maeneo yetu. Tumepitiwa na changamoto mbalimbali mwaka 2019, 2020 kwa sababu tuliweza kupata wahuni ambao waliweza kupita bila kupingwa. Na katika serikali hii tuliweza kuwa na laana kubwa. Viongozi wa taifa hili wana laana kubwa kwa kuweza kutuletea viongozi ambao waliweza kupita bila kupingwa, na hatimaye muda wao umeisha, na mpaka sasa eti wanajiita ni viongozi na wanaendelea kunyanyasa wananchi. Ndugu zangu Wanaileje, ninawaombeni niwasihi, mwaka huu hatutakubaliana na hiyo hali ya hawa watu ambao waliweza kuokotwa vilabuni wakasema ndio wanaojua kuandika na kusoma na wakawapitisha bila kupingwa, na matokeo yake hakuna chochote kilichoweza kufanyika kwenye taifa hili. Sasa kwa dharau hiyo, mwaka huu hatuwezi tukakubaliana. Na waombeni wananchi wa jimbo hili la Ileje, jifungeni mkanda, iwe mvua iwe jua, vyovyote vile itakavyokuwa, na waombeni vaeni mkanda wa ujasiri, na hasa kupambana na watendaji ambao wanaweza kutumika na serikali ya Chama cha Mapinduzi kusaidia watu kwa kuwapitisha watu bila kupingwa. Na waombeni tupambane nao mwaka huu, tusikubali. Lakini pia jeshi la polisi, ninawaomba niwasihi na kuwaonya kwa onyo kubwa. Wananchi wameteseka vya kutosha miaka 5 iliyopita kwa sababu yenu kuwasaidia CCM, wakawapitisha watu wa bila kupingwa. Leo hii wanawake wananyanyasika wanapokuwa kwenye huduma za afya. Leo hii watoto wetu wanapokuwa mashuleni wananyanyasika. Leo hii watoto wetu tumesomesha, watoto wetu hawana ajira. Matokeo yake kinachotokea, ajira wanapeana wao kwa wao. Sasa polisi ni waonye wananchi, wanalia machozi makubwa, na machozi ya mwenye haki hayataweza kuwaacha salama kama mtatenda hayo mlioyatenda 2019 na 2020. Leo hii wakina mama tuna uchungu mkubwa kwenye taifa hili. Vijana wetu wanaposimama kutetea haki na kupigania haki wanatekwa na watu wasiojulikana na wakiongozwa na jeshi la polisi. Polisi sisi ni wamama zenu tuliowazaa, na hawa watoto waliotekwa ni wanawake, ni watoto wa wanawake wenzetu. Kama mimi mwanamke ninavyoweza nikabeba mimba miezi 9, ndivyo mama wa yule mtoto aliyetekwa naye alibeba miezi 9 na akazaa kwa uchungu. Lazima hili tulipigie makelele. Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke kama mimi, na anapata uchungu kama mimi, na anabeba mimba miezi 9 kama mimi. Hii hali hatutakubaliana. Mungu akiamua kama alivyoamua kipindi cha Magufuli, hata uwe na majeshi milioni 100 hayataona cha kufanya. Kwa hiyo niseme kama mama, nina uchungu mkubwa sana kwenye taifa hili juu ya mambo yanayoendelea. Nakemea vikali vitendo vya utekaji. Nakemea kama mwanamke, hii biashara hatuhitaji tena, kwa sababu kila mwanamke anapozaa mtoto anategemea huyo mtoto aweze kumsaidia baadaye. Polisi kuweni makini. Polisi kuweni makini. Kwenye viwanja hivi nilishawahi sema, kipindi mnakamata watu na kuwaweka gerezani, watu waliweza kulia machozi, na kwa kuwa Mungu anasikia machozi ya mwenye haki, ndio maana yule Farao aliyekuwa na watuma hayupo mpaka leo. Na kama hilo jambo mnaona ni mzaha, subirieni 2024 mwaka huu muwapitishe watu wa bila kupingwa, na 2025 muendelee kuwanyanyasa wananchi wa taifa hili. Hakika Mungu hata nyamaza. Mungu awabariki sana. Muda sio rafiki, naomba tuagane makamanda. Makamanda people, Chadema. Wanawake naombeni muweze mkagombee nafasi mbalimbali, kwa sababu wanawake tunaotokana na Chadema tunaweza kuwa viongozi wakubwa na tukatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.